First day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can account for every day of the 1,000 days.
Haya mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za msururu wa utawala wa Rais William Ruto, ikiwa ni siku 1000, na moja ahadi za serikali ya Kenya Kwanza kwa sekta ya elimu ilikuwa ni kunufaisha elimu kwa wote na hata pia kupunguza gharama ya elimu. Ila kwa kipindi cha siku 1000 sekta ya elimu imeendelea kupitia mabadiliko makuu, ikiwa ni mfumo mpya wa kugharimu masomo ya chuo kikuu na hata kutupiliwa mbali kwa mpango wa serikali kugharamia malipo ya mitihani ya kitaifa.
Ila mtazamaji, kama mhariri wetu wa kanda ya kusini mwa bonde la Ufa Bridget Ngana anavyoarifu ni kwamba kuna utata bado katika sekta ya elimu. Ni taarifa moja kati ya zile za msururu wa siku 1000 za utawala wa Rais William Ruto.
Katika chuo kikuu cha Laikipia, kaunti ya Laikipia, tunatangamana na baadhi ya wanafunzi kudadisi wanavyoendelea na masomo chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo iliyoanza baada ya serikali kuvunja bodi ya ufadhili wa masomo ya juu HELB baada ya miaka 30. Wanafunzi hawa wakieleza kutoridhishwa na mfumo huu mpya.
First semester pesa yote itaingia kwa HELB, lakini the next wanakatanga 500. Sasa tunashangaa kama wanakatia kila mtu, tuko almost 5 million hii Kenya, so almost hiyo inaweza lipa nini loan zote zenye ziko huko nje.
Kulingana na wanafunzi hawa, mfumo huu mpya imeishia kwa wengi wasiojiweza kuacha masomo yao pindi tu ilipoanza.
Kuna pesa inapatiwanangwa lakini inakuwa na delay. So ikiwa na delay, for example, ka una expect HELB ikuje na inakuja at a later time ukiwa home, haikusaidii.
An average medical students, by the time they finish their sixth year of studies, they will have close to 1 million debt to pay. And this cannot be realistic.
Graduates, to name one has a degree in computer science. Second one,
Kwa Simon Otulia, ingawa anaamini kuwa elimu ni urithi mwafaka kwa wanawe, kuna wale wanaokosa ajira hata baada ya kukamilisha masomo yao.
hakuna mashamba. Hiyo ndio urithi ya kwanza yenye napeana kila mtoto wangu apate elimu, na hata kama hatapata kazi kwa sababu ya changamoto yenye iko katika nchi yetu, kuna uhaba wa kazi.
Mmoja kati ya watoto 7 wa mzazi huyu anatarajia kujiunga na gredi ya 10, ila hitilafu kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu inamkosesha amani.
Yenye inanipea wasiwasi ni vile serikali haijatumana listi ya mashule na vile watoto wanastahili wa exit from junior secondary to senior secondary.
The government capitation is that is 1,420 per child in the primary school level. For competency-based curriculum implementation, it is not adequate.
Wataalamu wa elimu wakihisi kutenga kwao kwa utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu iliyoanza kutekelezwa miaka 9 iliyopita ndio kasoro inayotatiza sekta ya elimu kwa sasa.
Education is one of the main enablers of any economy in the world. So, and here we are talking about relevant education. We are talking about quality education.
Ila Wizara ya Elimu imeendelea kutetea mabadiliko yanayoendelea kwa sekta hiyo.
And we have consulted with the Kenya Institute of Curriculum Development and reached a resolution that some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school.
Inakaribia mwongo mmoja tangu Wizara ya Elimu kuanzisha mtaala mpya wa elimu hapa nchini, ikitarajiwa kuwa mfumo huu wa elimu itapunguza gharama ya elimu kwa Wakenya. Ila hisia ni kwamba gharama hii inaendelea kupanda. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture.
I can Account for every day of the 1,000 days.